Musa lilikuwa thieves.
Yeah.
Ilikuwa na wevi. Nimeshangaa kumbe kulikuwa kuna wevi kwenye kusanyiko la.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
You know what? If you read Joshua chapter 7,
Okay, unajua sasa ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 7,
the church, Moses, Joshua
kanisa ambalo Yoshua sasa analiongoza,
was mentored by Moses.
Yoshua alilelewa au alikuzwa na Musa.
And so the congregation that Joshua was leading,
Na kusanyiko ambalo sasa Joshua alikuwa analiongoza
by extension, is the congregation that was led by Moses.
ilikuwa ni kusanyiko ambalo lilitokana na Musa kumwongoza
And there was this guy known as Achan, son of Karmi.
Akani. Ya, sasa kulikuwa kuna mtu huyu ambaye alikuwa anaitwa Akani, mtu mwana wa Karmi.
You know what he did?
Unafahamu kile alichofanya Akani?
He took all the devoted things, some of the devoted things, and he kept them to himself, which is wrong.
Alichukua vitu ambavyo viliwekwa wakfu na akavihifadhi binafsi, akavichukua akavihifadhi binafsi, kitu ambacho sio sahihi.
Things that are devoted for God should be devoted for God.
Vitu ambavyo vimewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu kufanya kazi ya Mungu,
So he went and hid them under his tent.
na akaliweka kwenye hema lake.
There was silver.
Kulikuwa kuna silver,
There was a very precious rod that he found.
kulikuwa kuna vitu vya thamani sana ambavyo vilionekana, na alivihifadhi.
And he kept them. And the Bible says that whenever they wanted to go for battle
Na Biblia inasema kwamba wakati walipotaka sasa kwenda kupigana vita
against their enemies,
na Waai kipindi hicho,
they were seriously beaten.
walipigwa vibaya, walipigwa vibaya mno.
Seriously beaten. And it's because of what they had or were hiding.
Na ni kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wamekihifadhi, wamekificha, mpaka muda ulipokuja
Until the time when God revealed it to Moses.
Mungu akafunua kwa Joshua.
To Joshua, sorry, thank you.
Yes.
And you can imagine when all these people, the clans were being brought before Joshua.
Na unaweza ukaona kwamba watu wote hao waliletwa mbele za Joshua
Because they wanted to find out, where is this problem coming from?
kwa sababu walitaka kujua hili haya matatizo yanatokea wapi.
That's the time
Akani.
Achan came and confessed that he is the one who is the cause of all this.
Ndipo wakati sasa Akani akaja akatubu, akakiri ya kwamba yeye ndiye anayesababisha vitu vyote, yeye ndo amegharimu vitu vyote
Just the way Jonah did. It's the same way.
vile ambavyo Jona alifanya.
The same way Jonah did.
Mnaweza kuona iliwakosti wale watu kwenye
He also confessed. Jonah confessed before the people and said, I'm the problem of all this.
Alikiri. Watu wakawa wanasema matatizo yote yanatokana na Yona.
And you can imagine, I was reading the Bible and I saw, why did not they not have mercy when he confessed?
Sasa unaweza kushangaa kwa nini wasingemhurumia wakati ameshakiri kabisa yeye ndo amefanya.
But just know that at that time, that was not the grace dispensation.
Hicho kilikuwa kipindi cha neema.
Now we are in the grace dispensation.
Wakati huu sasa tuko kwenye kipindi cha neema.
But that time, every person who had done wrong
Lakini kipindi hicho mtu yoyote aliyofanya kitu kiovu au kibaya alipaswa kupigwa mpaka afe.
was to be stoned to death. There's a time I was asking people in the church, do you want that old time to come?
Kuna wakati nilikuwa nauliza kanisa, nataka turuhusu hicho kipindi kilichopita kije,
When all people who are against God could be stoned to death?
kipindi ambacho watu walikuwa wanapomkosea Mungu wanapigwa kwa mawe mpaka wanakufa.
But thank God because Jesus Christ came and took away all our sins.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Yesu Kristo amekuja akachukua dhambi zetu zote.
Now we only need to go through Jesus, confess our sins.
Na hicho tu tunahitaji kwenda kwa Yesu kukiri dhambi zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we will be forgiven.
Na tutasamehewa.
Hallelujah.
Haleluya.
This guy was killed.
Huyu mtu aliuliwa Akani kwa sababu ya kuiba, wevi.
Thieves. Do we have thieves in the church?
Tuna wevi kanisani wa sadaka.
Oh, yes. Oh, yes. There are people who are there who are still thieves.
Tupo nao. Wanaiba vyombo. Wanaiba
In their own way.
kwa namna tofauti tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Bishop, umekuja kuita watu wezi. But may God help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
That the church will not have thieves.
Kanisa lisiwe na wevi.
Because even that is a mindset.
Kwa sababu tukio katika ukiwaza tu,
And when people are delivered,
na wakati mtu anakombolewa,
everything, all the sins are forgiven,
dhambi zote zinakuwa zimesamehewa.
and they become better people who are ready to serve God.
Wanakuwa watu wazuri zaidi ambao wamekombolewa na Yesu Kristo.
So what did we say? The congregation of Moses had what?
Tumesema kwamba kusanyiko la Musa lilikuwa na nini?
Supporters.
Supporters, washiriki.
Hallelujah.
Ndio.
From today onwards, become a supporter.
Kuanzia leo lazima tushirikiane na watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Ndio.
Be supporters.
Be supporter.
The church of Moses had, the congregation of Moses, not the church, had fighters.
Kusanyiko la Musa lilikuwa na watu ambao wapambanaji.
May God bring many fighters.
Mungu awalete wapambanaji.
Not physical fighters.
Si wapambanaji kwa jinsi ya kimwili.
For your information, not physical fighters.
Kwa habari yako, si wapambanaji kwa jinsi ya kimwili.
Hallelujah. You know, the Bible says we are in a spiritual warfare.
Hallelujah. Biblia inatuambia tuko
We do spiritual warfare.
vita vya kiroho, tunafanya vita vya kiroho.
And may God bring many fighters in the church.
Na Mungu alete wapambanaji wengi kwenye kanisa, waombaji wengi kwenye kanisa, katika Potters, katika Potters, kwa utukufu wa Mungu na heshima ya jina lake.
Many intercessors for this matter in Potter's house. For the glory and honor of his name. Hallelujah.
Hallelujah.
May the Lord also chase out
Mungu pia awaondoe na kuwafunga kabisa, kuwafungia, na wanapokuja,
and block, and when they come, deliver and save
wanapookolewa na kuwekwa huru
those who are complainers,
wale ambao ni walalamikaji, wale ambao ni waasi na wale ambao ni wevi, for the glory, kwa utukufu wa Mungu wetu.
those who are rebels, and those who are thieves, for the glory of his name. Hallelujah.
Hallelujah.
Can I add one more thing?
Naweza kuongeza jambo moja zaidi.
May the Lord also bring encouragers
Na Mungu alete watu wenye kututia moyo kama Barnaba.
like Barnabas. In the book of Acts, we see this guy who was an encourager.
Katika kitabu cha Matendo tunamuona Barnaba ambaye alikuwa ni mtu mwenye kutia watu moyo.
You remember when everybody never had his own. I mean, people sold their property, they brought to the apostles' feet.
Mnakumbuka kipindi ambacho watu walikuwa wanauza vitu vyao na
And the Bible records that everybody, they shared all their things in common.
watu walikuwa wanauza vitu vyao na wanaleta kwa mitume.
And the Bible says that every day they stayed together.
Kila mmoja, na watu walikuwa wakishirikiana,
They shared the word. They broke bread together.
wakishiriki, wakimeza Bwana, wakiomba,
They prayed. And they had fellowship.
wakiwa na ushirika.
Do you know what the Bible says?
Unajua Biblia inasema nini?
Every day, every day, new believers were added.
Kila siku, kila siku watu waamini wapya walikuwa wanaongezeka.
Every day.
Kila siku waamini wapya walikuwa wanaongezeka kwa sababu tu ya ule ushirika.
Just because of that fellowship. May God help us to have such a wonderful fellowship
Mungu atusaidie tuwe na ushirika huo mzuri katika nyumba ya Potters.
in Potter's house. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Let us rise up.
Tusimame.
I feel I need to pray for you and for every one of us.
Nafikiri naona nahisi nataka kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa.
Amen.
Amen, amen.
Ah, my beloved worship team, come over, come over.
Ndio.
This worship team is good.
Yes.
My.
Hallelujah.
God bless you. God bless you for your good voices.
Hallelujah.
May the Lord anoint your voices for more ministry.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. I was telling the pastor, when I become rich,
Alikuwa anamwambia mchungaji, nitakapokuwa tajiri
I'll invite you to Kenya.
nitawakaribisha Kenya. Si tupige makofi kwa ajili ya hilo, tukaribishe Kenya.
Do you have passports?
Wenye passport, kwa wakati wa kuandaa passport
Do you have passports?
twende Kenya.
Okay. Hallelujah. God bless you.
Amen.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Oh, hata mimi ni mwimbaji.
Yes.
Pastor anaweza waambia tulikuwa tunaimba college. Hallelujah. Sijui kama hiyo key ndio na huwa naimba, ni sawa tu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue. Hiyo iko juu sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Wewe uongezeke, mimi nipungue,
oh,
wewe uongezeke.
tuimbe tena,
Mimi nipungue,
oh,
wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
tuseme tena,
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke sana, uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongeze. Tuimbe sote,
Ongezeke Yesu,
oh,
uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Tuimbe sote.
Ongezeke Yesu,
Yesu wangu,
uongezeke sana.
Oh,
Mimi nipungue,
oh,
wewe uongezeke.
mimi nipungue,
Mimi nipungue,
haleluya,
wewe uongezeke.
mimi nipungue,
Mimi nipungue,
haleluya,
wewe uongezeke.
mimi nipungue,
Nipungue,
Yesu wangu, oh,
wewe uongezeke.
Sitaabudu miungu mingine isiyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu niabudu. Ha. Nitaitoa sadaka yangu iwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Tuimbe wote pamoja. Sitaabudu miungu mingine isiyo na mfano wowote. Sitapiga Naleta sadaka sifa su hamjui. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wacha niombe na Bwana atatubariki. Baba, nakushukuru na kuinua mfalme wa wafalme, nakupa sifa na utukufu kwa sababu ni wewe umetuwezesha Baba kuona siku nzuri kama hii. Kweli ni siku ya kupatanisha, ni siku ya mapatanisho na Mungu wa mbingu na hii nchi. Zaidi ya yote tunafurahia kupatanishwa na wewe, na kwa hivyo tunafurahia Bwana ukuu wako na nguvu zako, yale yote umetenda maishani mwa kila mmoja wetu. Tunakushukuru na tunakuabudu Baba. Naomba Mungu wa mbinguni kibali juu ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Natangaza kibali, natangaza baraka, natangaza neema, natangaza ushindi kwa jina la Yesu. Ninaomba wakati huu Bwana utembelee watu wako Bwana, watembelee, tembelea watu wako kwa jina la Yesu. Washike mkono, wainue kiwango kwa jina la Yesu, kuonga kutoka kiwango kimoja cha utukufu hadi kingine, in the name of Jesus. Kanisa hili Bwana naiombea baraka zitokazo kwako, na tunakiri siku ya leo katika kanisa hili tutakuwa na a lot of supporters in the name of Jesus. Unawaleta kutoka sehemu zote za mji huu kwa jina la Yesu, na nchi hii pia. Walete Bwana, walete. Tunaomba pia kwa ajili ya waombezi, fighters, in the name of Jesus. Leta waombezi wengi, walete wengi, walete wengi. Na walio hapa sasa hivi Bwana, tufanye waombezi zaidi. Oh, naomba Bwana tupige magoti kila wakati, tumukuombe wewe uliye na nguvu zote, ulete mabadiliko katika eneo hili kwa jina la Yesu. Tunakiri Mungu wa rehema, Baba wenye rehema, taleta watu wa kutia wengine moyo, na sisi wenyewe tutainuana kwa jina la Yesu. Katikati yetu hakutakuwa na unafiki. In the name of Jesus. Na vunja vunja kila ngome za giza. Mapenzi ya kuzimu yameshindwa na nguvu za Bwana ndizo Bwana tunainua wakati huu kwa jina la Yesu. Nainua madhabahu yako Bwana, madhabahu ya ushindi, madhabahu ya baraka, tukikemea kila nguvu ya ukatili kwa jina la Yesu. Oh my God, naomba wewe ujidhihirishe kwa njia ya ajabu, kwa sababu wewe ni mwema. Tenda, tenda Baba, tenda Mfalme, tenda mambo ya ajabu. Ukuu wako udhihirike, nguvu zako zionekane, ushindi wako uonekane kwa jina la Yesu. Tetea watu wako Bwana, tetea watu wako Mfalme, in the name of Jesus. Naomba Baba ubariki kila mmoja, bariki kila department katika kanisa hili, wainue kiwango. Ninaombea mchungaji na mke wake na familia yake, wainue kwa mwito huu uliowapa na kazi hii uliwapa, wasife moyo hata siku moja. Ninaomba Baba kuwe na divine provision in the name of Jesus. Upeane Bwana, fungua milango, fungua milango ya baraka. Oh, fungua milango in the name of Jesus. Na tunatamani kuona kanisa hili likivuka mipaka, likienda sehemu nyingi za nchi hii, na watu wakaweza kufahamu Injili in the name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu unatenda hayo, na ninaomba amani yako Bwana Pitao fahamu ya mwanadamu iwe juu ya kila maisha ya kila mmoja wetu. Nimeona ngome zilizo katika eneo hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ngome zote ambazo ziko katika eneo hili tunaziyeyusha sasa. Oh, neno lako halitazuiwa, watu hawatazuiwa kuokoka kwa jina la Yesu. Ninatangaza wokovu, natangaza wokovu kwa watu, mioyo ya wengi. Bwana wa mbinguni ukaweza kuiokoa vijana, watoto, wazee, kina mama waokoe Bwana, katika jina la Yesu. Tunafunika kanisa hili na compound hii na damu ya Yesu. Hakuna ushirikina, hakuna nguvu za giza, hakuna uchawi, hakuna mishale yote ambayo inaweza rushwa kinyume na mapenzi yako kwa kanisa hili itafaulu kwa jina la Yesu. Maana Mungu wa mbingu na nchi umeweka ua la moto mahali hapa kwa jina la Yesu, na madhabahu haya yatanawiri, madhabahu haya yatasimama kwa jina la Yesu. We give you praise, we give you honor. Asante kwa ajili ya ushindi, asante kwa ajili ya baraka. Tunakushukuru na tunakuinua kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Ninapenda kuabudu Bwana,
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you so much.
siku zote ni kuabudu Bwana.
God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Amen.